Habari za wakati huu mtazamaji wa Nguruka TV, mimi ni Elisafi Fadhili nikiwa hapa kwa ajili ya kukuletea mbilinge mbilinge za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ambavyo tunajua tuko katika dirisha la usajili kwa limefunguliwa rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 7, na leo ikiwa ni siku ya 8 tangu Ligi Kuu Tanzania Bara kufunguliwa. Kumekuwa na maneno mengi sana baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukaa kimya bila kutambulisha mchezaji baada ya kumtambulisha Moses Phiri. Wamekaa kwa kipindi kirefu, huku timu nyingi Azam, Young Africans wao wakiendelea kutambulisha wachezaji mbalimbali ambao watakuja kuitumikia timu yao katika msimu ujao wa NBC Premier League, lakini pia katika mashindano ya kimataifa kwa maana ya Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Niko hapa kukuletea tetesi za majina ambayo tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamemalizana nao, ikiwa ni maana wachezaji wa kigeni, lakini pamoja na wale wachezaji wazawa kwa maana wachezaji raia wa Tanzania. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inatajwa kumalizana na huyu ni kiungo mshambuliaji lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga Augustine Okra akicheza klabu ya Bechem United ya nchini Ghana. Mchezaji huyu ambaye alimaliza msimu akiwa ni moja ya wachezaji bora sana katika ligi ya Ghana. Lakini Simba wanatarajiwa kumalizana na mchezaji Cesar Manzoki raia wa Jamhuri ya Kati, lakini mchezaji mwenye asili ya DRC Congo. Mchezaji huyu alikuwa anacheza klabu ya Vipers ya kule Uganda, aliibuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu, lakini akiibuka kuwa mchezaji ambaye alitoa assist nyingi, lakini akiibuka pia mchezaji bora wa ligi hiyo ya Uganda, lakini pia akitoa ubingwa pamoja na klabu ya Vipers msimu uliokwisha. Lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajiwa kumsajili beki kitasa huyu anaitwa Ngomo Hervé kutoka klabu ya Coton Sports ya kule Senegal. Utakumbuka klabu hii ndio ambayo alitoka pia mchezaji wao ambaye anakiwasha katika klabu hiyo Pape Ousmane Sakho. Simba tena wameelekea pale kwa ajili ya kunyofoa mchezaji huyu kutoka Coton Sports, Ngomo Hervé ni beki wa kati. Lakini pia Simba tayari kama ambavyo nilikwisha kuambia wameshamsajili Moses Phiri kutoka kule Zanaco ya Zambia. Lakini Victor Patrick Akpan mchezaji kutoka Coastal Union tayari Simba wanatajwa kumalizana naye, mchezaji huyu ambaye anacheza kama kiungo wa chini, kiungo mzuiaji kutoka katika club ya Coastal Union, raia wa Nigeria. Lakini pia Simba wanatarajiwa kumalizana na mchezaji mwingine, huyu ni Eso Okwa kutoka Rivers United ya kule nchini Nigeria. Utakumbuka mchezaji huyu ambaye alikuja na Rivers United hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, aliwasumbua sana Dar es Salaam Young Africans, lakini mchezaji huyu akiwa ni mmoja wa wachezaji bora sana, akiibuka mfungaji bora, lakini akiibuka mfungaji mwenye assist nyingi katika ligi kuu ya nchini Nigeria, lakini pia akiwezesha timu yake ya Rivers United kuwa mabingwa wa ligi hiyo. Lakini kwa wazao ambao Simba wamefanikiwa kuwasajili mpaka sasa, tunaweza tunasema kwamba Nasoro Kapama kutoka Kagera Sugar tayari amemwaga kandarasi ya miaka 2 kuitumikia Simba Sports Club kwa msimu ujao. Mchezaji mwingine ni Habib Kiombo. Mchezaji huyu alikuwa akipiga pale katika klabu ya Mbeya Kwanza ambayo imeshuka daraja, naye anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya msimu ujao. Mchezaji mwingine ambaye anarudi nyumbani, wengi sijui kama wanatarajia, lakini ni Shiza Ramazan Kichuya anatarajiwa kurudi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Utakumbukwa alikuwepo Simba akaondoka akaenda kule Falcon nchini Misri, akarudi tena Simba, lakini Simba wakamtoa kwa mkopo kwenda klabu ya Namungo. Baadaye Namungo alimsajili moja kwa moja, lakini anatajwa kurudi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuitumikia kwa msimu ujao. Hizo ni tesi na Simba wamesema rasmi kupitia kwa afisa wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally ametanabaisha kwamba kesho wataanza kutoa majina rasmi ya wachezaji ambao wamewasajili katika msimu unaokuja. Hizo ni tetesi na huo ndio mkeka ambao wachezaji 8 wanakuja kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu ujao, kwa maana wakiwa na wageni 6, lakini pia kwa wachezaji 9, kwa maana wakiwa na wageni 6, lakini pia wakiwa na wazawa watatu. Mimi ni Seif Fadhili na hii ni Nguruka TV. Ni kuase tu usahau kusubscribe, kulike, lakini kushare kwa ajili ya kumwambia mwenzako yale mazuri ambayo yanatokea hapa katika channel yako bora kabisa ya Nguruka TV.